Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutafakari neno la Mungu. Ni katika wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana. Karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Haleluya, msifuni Bwana, maana fadhili zake ni za milele. Leo ni siku ya Ijumaa, siku ya maandalio ya Sabato. Nikukaribishe katika kipindi kizuri, kipindi cha Machweo ya Utukufu. Ikumbukwe ya kwamba kipindi hiki kinatayarishwa na studio za Hope Media Mara Conference. Jina langu ni Martina Makinga. Tupate ombi, tuombe. Haleluya, mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru kwa nafasi nyingine ya pekee ambayo umetupatia kuwa pamoja nasi. Msaidie na kumbariki mtazamaji wetu katika jina la Yesu Kristo, amina. Mpenzi mtazamaji, leo nimekuandalia kundi zuri kutokea Dar es Salaam. Wanakuja na wimbo unaosema Saa Heri ya Maombi. Waimbaji hawa ni waimbaji wa kipekee. Sauti zao ni sauti za mpangilio, lakini wanaimba bila vyombo. Nikukaribishe kutazama wanakwaya hawa. Karibu.
Heri ya maombi sasa kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu na pungufu taabuni mara nyingi roho zetu zimepona. Mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu.
Mtazamaji wangu, ninaamini ya kwamba umebarikiwa na wimbo huo uliopita. Wimbo unaosema Saa Heri ya Maombi, wimbo ulioletwa kwenu na vijana hawa wa Revival. Kumbuka ya kwamba vipindi hivi vinatayarishwa na studio za Hope Media Mara Conference. Nimkaribishi mtumishi wa Mungu, Mchungaji Wina Maragira. Kaa tayari kubarikiwa. Asante.
Ndugu mtazamaji, ninapenda tena nikukaribishe katika kipindi chetu kizuri, na si kipindi kingine isipokuwa ni kile kipindi cha Machweo ya Utukufu. Kipindi cha muhimu sana na ni kipindi cha maana sana kwangu mimi na hata kwako unayetazama jioni hii ya leo. Lakini kabla hatujaenda kuanza kipindi chetu, nikualike tuweze kuomba. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana jioni hii ya leo, maana umekuwa mwema kwetu kwa muda wote wa siku 6 tukienda huku na kule, lakini tena unatufikisha katika machweo yenye maana na machweo ambayo si ya kawaida katika maisha ya mwanadamu. Hebu njoo tena uzungumze pamoja nasi katika machweo haya, kwani ninaomba nikishukuru na kuamini ni katika jina lako Yesu, amina. Ndugu mtazamaji, somo letu la jioni hii ya leo Lina kichwa cha somo kinasema, ondoeni miungu yenu. Ondoeni miungu yenu. Wengi tumeishi katika maisha fulani, maisha ambayo wakati mwingine hayana matumaini, lakini wakati mwingine tumeishi maisha ambayo tunafikiri kwamba yana matumaini, lakini hayana matumaini. Wakati mwingine tumefikiri kwamba tunamwabudu Mungu, lakini kumbe ibada yetu kwa Mungu ilishaondoka. Na ndiyo maana katika jioni hii neno hili la Mungu linalokuja jioni hii lenye kichwa cha somo kinachosema ondoeni miungu yenu. Na kwa nini tuondoe miungu? Ni katika machweo haya tunayoelekea. Hiyo ni sauti ya Mungu ambayo inatukumbusha ya kwamba tunakwenda kuingia katika machweo yasiyo ya kawaida. Tunakwenda kuingia katika machweo ambayo hayana lugha inayoweza kuelezeka. Tunakwenda kuingia machweo ambayo yanakwenda sasa kuzitangaza fadhili na sifa za muumbaji wetu. Na ndiyo maana anahitaji kuondoa miungu yetu, maana tunakwenda kukutana naye, maana tunakwenda kuimba naye, maana tunakwenda kumsujudia, maana tunakwenda kutiwa moyo, maana tunakwenda kupata faraja, maana tunakwenda kukumbushwa mimi nimetoka wapi na wewe umetoka wapi. Maana tunakwenda kwa yule ambaye anastahili kusujudiwa na anastahili kuabudiwa. Na ndiyo maana anakuja na kusema, unapokuja mbele zangu, ondoeni miungu yenu. Tuondoe miungu yetu. Na wakati mwingine kwa tafasiri sahihi, watu wanaweza kujiuliza hii miungu ni aina gani? Hakuna kitu ambacho kinakwenda kusimama badala ya Mungu utakachokifikiri ni cha maana kuliko huyu Mungu aliyetuumba. Ondoeni miungu yenu, maana ni masaa ambayo tunayoyaingia ni machweo yasiyo ya kawaida, ni machweo ya ajabu, ni machweo ambayo hayajapata kuwepo. Na machweo haya tunaona ya kwamba, mtazamaji, tunakutana nayo kila siku ya sita jioni ambayo ni Ijumaa. Kila jua linapochwea siku ile ya Ijumaa hayo ni machweo yenye utukufu, ni machweo ambayo wakati mwingine unaweza ukayaona tu ya kawaida, lakini ni machweo yaliyojaa mibaraka. Na ndiyo maana Bwana anatukumbusha na anahitaji kutuandaa ya kwamba rafiki zangu, mama yangu, baba yangu, kijana wangu, bibi yangu, shangazi unayesikiliza huko, rafiki yangu, anatukumbusha kwamba kwa kuwa tunakwenda katika machweo haya, ondoeni miungu yenu. Kisa hiki huwa kinanivutia sana. Yakobo wakati wa maisha yake, Yakobo aliishi maisha ambayo ni ya ukimbizi, maisha ambayo yalikuwa hayana amani, maisha ambayo yumkini ilifika muda hakuwa tena anamcha huyu Mungu baada ya kuwa ameondoka machoni pa familia yake. Hazikuwa ni ibada za kumtukuza Mungu aliyemuumba, za kumtukuza Mungu ambaye hata yumkini aliyeweza kumsafirisha hata kumfikisha ukimbizini kule kwa mjomba wake. Lakini baada ya miaka kadhaa, Yakobo akiwa katika maisha ya ukimbizini, Yakobo akiwa ameneemeshwa, Yakobo akiwa ameneemeshwa katika mali, akiwa ameneemeshwa katika watoto, Yakobo akiwa tayari amejitwalia wake, ilifika muda akafanya maamuzi ya kusema ya kwamba ninahitaji nirudi nyumbani, ninahitaji nirudi nyumbani. Maana moja ya vitu alivyovimisi Yakobo kule kwa mjomba wake ni haya machweo yenye utukufu, machweo ambayo kila alipokuwa na mzazi wake, alipokuwa na jamaa yake kule nyumbani, ilipofika machweo haya walikwenda kumwabudu Mungu, walikwenda Madhabahu na kumwabudu. Yakobo alipofanya maamuzi ya kurejea, lakini Mungu hakuwa na wivu. Kisa hiki ni kisa kirefu. Wakati anafanya maamuzi ya kurejea na wakati anakumbushwa kurudi katika misingi ya kukumbuka hii jioni iliyo njema, ya kukumbuka haya machweo yaliyoangazwa na utukufu, Yakobo alikumbushwa, maana pamoja na safari zake, lakini bado alikuwa amerithi ibada ambazo si ibada za kumtukuza Mungu. Kumbuka ya kwamba wakati anaelekea kule kwa mjomba wake, alikuwa bado anamcha Mungu, alimwelewa Mungu. Maana Yakobo tunapotazama baba yake namna alivyomcha Mungu, tunavyotazama mama yake namna alivyomcha Mungu, ilifika mahala Yakobo katika utumwa, katika mahangaiko, katika utafutaji, alisahau ya kwamba yapo machweo yenye utukufu. Alipo katika kitabu kile cha Mwanzo, fatana nami ndugu mtazamaji, katika kile kitabu cha Mwanzo, sikiliza vizuri jioni ya leo katika machweo haya, machweo ya pekee, katika ile sura ya 35 ya kile kitabu cha Mwanzo na lile fungu la pili. Kabla ya fungu la pili, tutaanzia fungu lile la kwanza. Mungu akamwambia Yakobo, maana Yakobo alikuwa ameisha jisahau, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Mungu anamwambia Yakobo, panda Betheli, nenda ukamfanyie Mungu madhabahu pale ambapo Mungu alipokutokea wakati ukimkimbia ndugu yako. Yakobo alikuwa amecheza rafu kule nyumbani, na sasa ile rafu aliyocheza, namna alivyokokota ile mibaraka, Yakobo sasa anakuwa mkimbizi. Yakobo sasa anapoteza matumaini. Lakini Mungu huyu, pamoja na kwamba alikuwa amepoteza matumaini, lakini bado alikuwa ameamua kumrejesha na kumshika, maana ilikuwa ni sehemu ya ahadi ya Mungu pia. Haikuwa ahadi ya Mungu Yakobo kufanya ulaghai, haikuwa ahadi yake, ila ilimaanisha tu kwamba hata wale ambao wamekwenda mbali katika miungu, wamekwenda mbali katika ibada za sanamu, Mungu anaweza akawarejesha endapo tu ataona mioyoni mwao au ataona mioyoni mwetu ya kwamba tunatamani kurejea. Ataona mioyoni mwetu ya kwamba tunajuta ya kila ambacho kimetendeka. Hiyo ndiyo roho iliyokuwemo ndani ya Yakobo, majuto aliyokuwa nayo. Na Mungu alipotazama moyoni mwake aliweka ahadi na maagano naye. Wakati amerudi, Mungu anamkumbusha Yakobo kwamba sikiliza mwanangu, sikiliza kijana wangu, sikiliza niliyekuchagua, ya kwamba imefika sasa urudi katika ibada. Nenda Betheli ukanijengee madhabahu ili uniabudu, maana wakati nilipokutokea huko tuliweka miadi tukakubaliana ya kwamba utaniabudu. Lakini ili fungu la pili ni fungu muhimu sana katika machweo ya leo. Ni fungu muhimu sana kwa wale tunaokwenda kuingia katika machweo haya. Ni fungu muhimu sana kwa mtazamaji kwamba hili neno ambalo Mungu anamleta Yakobo, na Yakobo mwenyewe anatafasiri sauti ya Mungu kwa kuiandaa familia yake. Maana ninapofikiri kwa mbali, ninatazama yumkini ilikuwa ni jioni njema ya kuamkia asubuhi kwenda kwenye ibada. Sikiliza mtazamaji, baba unayenitazama, mama unayenitazama, kijana unayenitazama, binti unayenitazama, ndugu unayenitazama katika machweo ya jioni ya leo, sikiliza neno hili. Baada ya Yakobo kuwa amekumbushwa kurudi kwenye ibada, baada ya Yakobo kuwa ameelekezwa kwamba unapaswa kurudi kuniabudu, Na ni katika machweo hayo ndiyo unapaswa kuandaa familia yako. Ninapaswa kuandaa familia yangu, maana machweo haya ninayoyaelekea si machweo ya kawaida katika maisha ya mwanadamu. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye. Yakobo anaandaa familia, maana kuna machweo ya pekee ya ibada. Akawaambia, ondoweni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mbadili nguo zenu. Yakobo anawaambia waondoe miungu yao, maana kumbuka ya kwamba alipokuwa kwa mjomba wake, wakati wanarejea, walirejea na kila kitu ambacho kilikuwa hakimtukuzi Mungu. Ina maana ya kwamba walirejea wakiwa na utamaduni wa familia ya Labani ambako Yakobo aliishi. Kwa watoto wote na familia yote ilijihusisha na ibada ya miungu, na walikuwa tayari wameiacha ile ibada. Kumbuka ya kwamba huyu Yakobo alikuwa ameacha ibada na alikuwa amemezwa na ibada ya miungu na akamwacha Mungu. Sasa Mungu anapomkumbusha Yakobo anakwenda kwa familia yake. Napotazama ninaona Yakobo akiwa amekusanya familia yake, maana Bwana alipomtokea na kumweleza kwamba unapaswa kurudi Betheli, uende unifanyie madhabahu, uende uniabudu huko. Yakobo anakusanya familia yake. Mtazamaji, katika machweo haya Bwana anakuhitaji ukusanye familia yako. Bwana ananihitaji nikusanye familia yangu, niiketishe. Na tayari Yakobo alipoiketisha familia, anaiambia jambo la kwanza, tunahitaji kwenda kumwabudu Mungu, tunahitaji kwenda kumfanyia madhabahu katika haya machweo. Sasa familia yangu, ondoweni miungu migeni. Maana walikuwa wanakwenda katika ibada. Maana Yakobo alikuwa anaenda sasa kumwabudu Mungu aliye muumbaji. Maana Yakobo sasa anakwenda kumsujudia yule aliyemwokoa na kifo. Yakobo anakwenda kumsaidia yule ambaye pamoja na kuwa katika nchi ya ugeni, pamoja na kuwa katika ukimbizini, Yakobo anakwenda kumsujudia yule aliyembarikia wanyama, yule aliyembarikia watoto. Ndipo Yakobo anakumbuka ya kwamba katika vichwa vyetu, katika mikono yetu, katika shingo zetu, katika miguu yetu, vipo vitu ambavyo vimechukua nafasi ya Mungu. Sasa tunakwenda kumwabudu, tunakwenda kuanza upya. Anawaambia familia, ondoweni miungu migeni. Sikiliza rafiki na mtazamaji katika jioni hii. Kwa nini anawaambia waondoe miungu? Fungu la 3, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Na ndiyo maana kuna machweo. Inawezekana kwa siku 6 tumetembea huku na kule, tumeendea katika njia mbalimbali, tumepita katika mapito mbalimbali, lakini ni katika machweo haya Yakobo anatukumbusha kwamba tunakwenda kuabudu. Anasema anakwenda kumfanyia Mungu madhabahu, maana huyu Mungu alikuwa naye, alisikiliza shida yake, alisikiliza mateso yake, na hata katika njia aliyoiendea wakati anahitaji kuponya maisha yake, kumbe hakuwa na uwezo, ila Mungu mwenyewe aliamua kumponya. Na ndiyo maana anarudi na kusema, hakika familia yangu, twendeni tukamfanyie Bwana madhabahu, maana alichotutendea na alichonitendea mimi sina lugha ya kukieleza. Sikiliza ndugu mtazamaji, lile fungu la 4, baada ya familia kusikiliza Hotuba ya mzazi wao. Sikiliza nini kilichofanyika. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekem. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Ndugu mtazamaji, ni katika machweo haya Bwana anatukumbusha ya kwamba kumbe katika maisha yetu tuna miungu migeni. Tuna miungu migeni. Nakumbuka ya kwamba Yakobo katika Biblia za Kiingereza, napokuwa nikiangalia matokeo, kwa mfano lile toleo la Life Application limejaribu tu kuonyesha Yakobo, Biblia ya Kiswahili imeandika tu hapa ya kwamba akazificha chini, lakini Biblia katika lugha zile ya Kiingereza imeonyesha kwamba walizika. Maana wanakwenda sasa kukutana na Mungu aliye hai, wanakwenda kukutana na Mungu ambaye anaishi, wanakwenda kukutana na Mungu ambaye ana uwezo, wanakwenda kukutana na Mungu ambaye ana hila, wanakwenda kukutana na Mungu ambaye hata ukimpa maombi yako atayajibu, hata ukipeleka shida zako atashughulika nazo. Katika machweo haya Bwana anasema tuondoe miungu yetu. Bwana anasema, je, ni aina gani ya miungu ulio nayo? Ni aina gani ya miungu niliyo nayo? Hata tunapoelekea haya machweo, hata tunapoelekea haya machweo, unakuta bado tumeishikilia. Ni katika machweo ya utukufu Bwana anatukumbusha kuna maisha ambayo yamechukulika katika maisha yetu. Yumkini una miungu umeifanya kutokutoa msamaha, umefanya kama sehemu ya ibada yako. Yumkini hasira ulio nayo umeifanya kama sehemu ya ibada yako na sehemu ya maisha yako. Yumkini hauwezi kushaurika. Kuna maisha tumeyachukua yamegeuka na yamechukua nafasi ya Mungu na tukayaona ni bora. Hata Mungu anapotukumbusha na kutuelekeza hatuko tayari kuachia. Ni miungu gani katika maisha yako ulio nayo? Ni miungu gani katika maisha yangu niliyo nayo? Maana ni katika machweo haya ninapokwenda kumwabudu Mungu, ninapokwenda kumjengea madhabahu katika machweo haya, Bwana ananikumbusha kwamba ondoa miungu ulio nayo, maana unakwenda kuniabudu, maana unakwenda kunisujudia. Hiyo miungu ambayo imechukua nafasi ya Mungu ni miungu gani ulio nayo katika maisha yako? Mambo mengi yametanda katika mioyo yetu. Mambo mengi yametanda katika maisha yetu. Mambo ambayo wakati mwingine tumeyafanya kuwa sehemu ya maisha yetu. Hata Mungu anapokuja na kutukumbusha kwamba imefika saa ya kuachilia, hatuko tayari kuachilia. Ni nini ulichokifanya kama kipaumbele chako katika maisha yako hata ukamwacha Mungu? Hata masaa haya ya Sabato yanapokwenda kuingia, ni nini ambacho kimekushikilia? Ni nini ambacho kimechukua sehemu ya Mungu? Hata machweo haya yanapokuwa yanaingia, hauna habari. Machweo haya yanapokuwa yanaingia, wewe ndiye uko katika shughuli zako. Yumkini sasa unafurushi unatoka Kariakoo. Yumkini sasa unafurushi unaenda pale Dodoma mjini, unakimbizana. Yumkini sasa ndio unatoka shamba. Yumkini sasa ndio umeingia katika kibanda. Je, ni nini ambacho kimechukua sehemu ya utukufu wa Mungu unapoelekea Sabato, unapoelekea machweo haya? Sikiliza mtazamaji, Bwana anatuita tu jioni ya leo, tunapokwenda kumwabudu tuondoe miungu yetu. Maisha yetu yamechukuliwa nafasi. Ni nini ambacho kimechukua nafasi ya Mungu? Ni jambo langu mimi kutafakari, ni jambo lako kutafakari. Ni nini kinafanya kichukue nafasi ya Mungu hata ushindwe kumwabudu?
Je, kazi ulio nayo ndio umeifanya kuwa Mungu? Je, wewe mwanafunzi unayenitazama, je, ni masomo ulio nayo yamechukua nafasi ya ibada ya Mungu ya Sabato? Je, wewe mwanafunzi, ni huyo lecturer ambaye ameweka mitihani siku ya Sabato hata ukaona ya kwamba maisha yako yote yako katika huo mtihani? Je, hayupo Mungu ambaye ungemtegemea akapindua hicho kinachofikiriwa sicho? Ni nini ambacho kimechukua nafasi ya Mungu? Ni nini ambacho kimechukua sehemu ya Mungu ukakipa kipaumbele na hata ukasahau kwamba Mungu anakutaka ufanye nini? Hayo yote, hiyo ni miungu iliyojengwa katika maisha yetu, na ndiyo Bwana anapiga kelele jioni ya leo tunapoelekea machweo yenye utukufu, ni kwamba tuondoeni miungu yetu tukamwabudu Bwana. Sikiliza moja ya amri ambazo nazipenda sana unapokuwa katika kumwabudu Mungu. Moja ya amri ninazozipenda sana, sikiliza rafiki, katika Kutoka 20, mahala ambapo kuna mbao mbili za mawe, ubao wa kwanza ukiwa na amri 4, ubao wa pili ukiwa na amri 6. Lakini ninapokwenda kumalizia neno hili na somo hili, Biblia imeandika maneno haya, maana Mungu ametukumbusha tuondoe miungu yetu, maana tu ni yeye anayehitaji tu kuabudiwa. Lile fungu la 3 anasema, tukianza fungu la kwanza, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mungu amekuja akijieleza, Mungu amekuja akijipambanua ya kwamba yeye ndiye Mungu. Huyo Mungu ndiye aliyekuokoa na ndiye ambaye hata jioni ya leo amekusafirisha salama mpaka nyumbani, na ndiye ambaye amekuokoa na ajali na shida mbalimbali unazokutana nazo. Ni huyo Mungu. Na huyu Mungu anajitambulisha kwa Israeli kwamba ni yeye aliyetutoa katika utumwa. Kuwepo kwako hai ni huyu Mungu. Na sasa kwa sababu anajitambulisha akasema ile fungu la 3, tena ni amri hiyo ya kwanza kabisa kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Haleluya. Siwe na miungu mingine ila ni yeye peke yake. Yakobo alilifahamu hilo na akasema, jamani, ondoeni miungu yenu, maana Mungu ni mmoja. Huyu ndiye aliyetushindia, huyu ndiye aliyetutegemeza, huyu ndiye ambaye kila siku hutembea pamoja nasi, haijalishi. Huyu ndiye ambaye tunapaswa kumkumbuka katika maisha tuliyo nayo. Huyu ndiye. Na ndiyo maana anasema usiwe na miungu mingine. Na kwa nini Yakobo anawaambia kuondoa miungu? Maana ukienda pia pale fungu la 4 akasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni, wala kilichoko chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Na ndio maana Yakobo anakumbusha kwamba yupo Mungu. Na kwa sababu anakumbusha yupo Mungu, tunapaswa kuelewa ya kwamba yupo Mungu na ni yeye peke yake anahitaji kuabudiwa. Na ndio maana ametupatia machweo ya pekee, na ndio maana ametupatia machweo ya maana, machweo yenye nguvu, machweo ya kutukumbusha kwamba ni yeye peke yake anayestahili. Ndugu mtazamaji, katika jioni ya machweo haya ninapenda nikualike, hebu tafakari na umtafute huyu Mungu kwa bidii, ili ukajiridhishe naye na ukatambue ya kwamba ni muda upi anapaswa kukumbukwa, ni muda upi anapaswa kuabudiwa. Lakini ratiba ya kuanza kupumzika na Mungu na kumsujudia kwa siku yote ni katika machweo haya ya siku ya sita ya juma ambayo ni Ijumaa. Napenda nikualike ni katika machweo haya, karibu katika ibada, twende tukamwabudu aliyetuumba, maana bila yeye sisi tusingelikuwepo. Mungu wetu atusaidie na Bwana wetu atusaidie, atupe upeo wa kupambanua na kuelewa kile anachokihitaji tuweze kukifanya katika maisha yetu, tuweze kukifanya katika ibada. Lazima twende katika ibada tukamwabudu yeye aliyetuumba, maana amesema usiwe na miungu mingine. Ni nini kinachochukua nafasi ya ibada ya Mungu katika maisha yako? Ni nani amekuzuia kurudi kuitunza hii Sabato na kuyatafuta haya machweo ya maana yanayokupa pumziko na faraja, yanayokufanya urelax, uwe mtu ambaye kwa sehemu fulani ujenge utulivu? Ni machweo haya ya utukufu ya siku ya sita ya juma. Hayo nenda uyatafakari kwa ajili ya ibada na familia yako. Baba yetu mwema na Mungu wetu, tunakushukuru sana katika jioni hii. Umetupatia machweo yenye maana, na sasa umetukumbusha ya pekee ya kwamba imefika saa tuondoe miungu yetu ambayo imesimama badala ya huyu Mungu. Na ni katika machweo haya tunapokwenda tena kukuabudu, njoo sasa ushughulike na maisha yetu. Tuwasalimisha maisha yetu kwako. Njoo tufundishe, njoo tufafanulie, ili Kristo siku moja tuwe sehemu ya watu ambao tutapumzika katika Sabato kule mbinguni. Maana wewe ni Mungu na siku zote hujawahi kutuacha. Neema yako iendelee kuwa pamoja nasi, na zaidi sana tuandae sasa katika jioni hii tunapoingia katika masaa matakatifu, kwani tunaomba na kushukuru ni katika jina lako Yesu, amina.
Nawe ndugu, unapoisikia sauti, usisite, njoo kwake.
Ukisikia sauti ikikuita njoo,
ikisema kwa pole, njoo leo, njoo.
Ukisikia
Sauti ikikuita njoo, ikisema kwa pole, njoo leo, njoo.
Ni sauti
ya upole inaita moyo wako. Nawe ndugu, unapoisikia sauti, usisite, njoo kwake. Ni sauti ya upole inaita moyo wako. Nawe ndugu, unapoisikia sauti, usisite, njoo kwake.
Nawe ndugu, unapoisikia sauti, usisite, njoo kwake.
Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutafakari neno la Mungu. Ni katika wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana. Karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Daima nataka uwe juu ya vyote, Kristo we ndiwe kimbilio maishani mwangu, uwe juu ya vyote, we ni mwamba tena tegemeo, sina hofu, maana u juu ya vyote. Bwana juu ya vyote, Bwana juu ya vyote, daima nataka uwe juu ya vyote. Bwana juu ya vyote, Bwana juu ya vyote, daima nataka uwe juu ya vyote. Bwana juu ya vyote, Bwana juu ya vyote, daima nataka uwe
juu ya vyote.
Juu ya vyote, Lord above all, juu ya vyote, Lord above all.
Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu ya kwamba umebarikiwa na kipindi hiki cha leo. Umebarikiwa na nyimbo nzuri, lakini umebarikiwa na neno la mtumishi wa Mungu. Tukutane tena wakati mwingine, muda na wakati kama huu, hapa hapa Hope Channel Tanzania. Jina langu ni Martina Makinga. Kwa heri, wakati mwema.
Kristo
wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu.
Unifunze nikupende, nikuandame kote.
Nitwalie moyo wangu uwe wako kamili, uwe wako kamili. Come the fount of every blessing, tune my heart to sing thy grace. Streams of mercy never ceasing, call for songs of loudest praise.
Teach me some melodious sonnet, sung by flaming tongues above.